Ni mara ya kwanza kwa kupata kozi kama hii hapa Tanzania, ambayo inaleta mwamko kwenye mchezo wa table tennis yenyewe, lakini na vitu vingi ambavyo ndugu yetu Mihan amekuja, ambaye ni mkufunzi kutoka jumuiya ya kimataifa kuja kwa Tanzania. Kwa wanamichezo, tuchukue fursa na tuchukue yale yote mazuri ambayo yataletwa na kocha Mihan, ambayo itasaidia kuwanyanyua na hata kuendeleza michezo hapa nchini. Table tennis ni mchezo ambao umeleta sifa kwenye Paralympic kwa watu, mimi siwezi kuita walemavu, lakini watu wenye mahitaji maalum. Maanake najua wote, sisi wote duniani walemavu, kila mmoja ana ulemavu wake, lakini sisi tunahitaji maalum. Kwa hivyo katika mchezo huu sisi table tennis ndio tuna sifa ya pekee, kwa sababu mchezo wa kwanza tulioshiriki ulikuwa mchezo wa table tennis, na mimi niliweza kupata fursa ya kubeba bendera ya taifa nikiwa peke yangu na Machi kwenye mashindano hayo ya Paralympic 1992. Kwa hayo machache, mimi ningependa sana kuwashukuru na kuwaombea kila la kheri. Haya mashindano haya nini mafunzo yaende kwa vizuri na yalete tija, na pia ningependa kuishukuru kwa nafasi ya pekee Baraza la Michezo kwa kuwa mbele au muhimili wa michezo na kuhakikisha kwamba huu mchezo au hii kozi haisimami lakini haikwami. Kwa hivyo kwa nafasi ya pekee sana ningependa kuishukuru Baraza la Michezo na serikali yetu wenyewe kwa ujumla kwa kuweza kufanikisha ili kitu kiweze kufanyika.
Hii ni kambi maalum ya kufanya mchezo wetu wa mpira wa meza, na hii kambi yetu tunaifahamu kama, itafahamika kama Para Table Tennis Camp Tanzania, na itakuwa ina vipengele vitatu. Nafikiri labda nivifafanue kabisa. Kwanza tutakuwa na topic kwa ajili ya tunasema maisha na ulemavu. Unajua wengine wanapopata ulemavu sio rahisi kukubali ile hali ya ulemavu. Kwa hiyo mchezo wa table tennis una namna ambayo unaweza ukamfanya mtu akakubaliana na ile hali yake hapa. Jambo la pili katika mafunzo yetu, tutakuwa na professional table tennis, tutakuwa tuna mafunzo taaluma nzima ya mpira wa meza tutaweza kujifunza hapa. Na la tatu litakuwa ni classification ama upangaji wa madaraja. Tunafahamu michezo ya walemavu, kigezo kikubwa cha kwanza kabisa ni lazima mfanyiwe classification. Kwa hiyo ndugu yetu Mian Absar kutoka Pakistan atakuwepo hapa kutusaidia katika maeneo hayo matatu. Na malengo mama ni kuelekea au kushiriki katika mashindano ya Paralympic ambayo yatafanyika 2028 katika jiji la Los Angeles, Marekani. Kwa hiyo yuko hapa kwa ajili ya kutusaidia na tutakuwa naye kwa kuanzia leo tarehe 18 mpaka tarehe 25 akitupitisha katika taaluma hiyo ya mchezo wa mpira wa meza. Kwa hiyo niwakaribishe sana wakufunzi na wanafunzi, wana michezo wenzangu na wengine bado wataendelea kuja. Tupo kama 16 hivi. Kwa hiyo wengine wataendelea kuja, nafikiri kadri siku zinazidi kuendelea tutaungana wote kwa pamoja. Kwa kushirikiana na TTTA, Tanzania Table Tennis Associations, kwa pamoja ndio tumeweza kuandaa haya mafunzo.
Yeah, it's a great honor for me to become a coach for the Pioneer Camp in Tanzania. I just came to know that is the first para table tennis camp, international table tennis camp for para players. So definitely it's a great opportunity for me as well that I'm going to be a mentor for you guys. And it's not only about this program. You can reach me anytime. It's not just 7 days or 10 days camp. It's a time where you're going to have the mentor. Wherever you feel problem in the life, in any kind of table tennis, whatever, I'm here as a mentor for you. Besides this, to going towards this camp, this is a professional table tennis camp in which you're going to go and learn lots of things. You will be classified, as well as we are combining it with trauma-informed coaching, in which we're going to work how you can become stronger with your mind. So hope so that's going to be a great learning for you guys. And yeah, I'm so excited for next 7 days.